Akisoma risala, mkurugenzi wa Alhafidh Islamic Center Aisha Alfa Nobe amesema bweni linahitaji gharama ya zaidi milioni 120 mpaka kukamilika kwake.
Pia tunakusudia, tunakuomba utuendeshee harambee ambayo itasaidia kutuwezesha kujenga bweni la watoto wa kike ambalo lina gharimu au litagharimu milioni 120 na jengo ramani tunayo. Kwa maana watoto 25 watakuwa wanaingia katika bweni moja, ofisi tatu, mabweni manne ya watoto kuingia 25, ofisi tatu na store mbili, matundu ya vyoo 10 pamoja na bafu zao 8. Uongozi wa Alhafidh unakuomba wewe pamoja na waumini waliopo katika kongamano hili tukufu pamoja na wadau wote wa maendeleo nchini Tanzania kutusaidia gharama ya fedha, vifaa vinavyohitajika katika ujenzi wa bweni tarajiwa. Kwa sasa tuna mifuko 125 na vile vile lori moja la mtanga na lori moja la kokoto. Inshallah biidhnillah tunaendelea kukurubisha kwa kile tutakachojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuna bati moja tumepata kwa mfadhili wetu.
Saida Ikaji, afisa kutoka division ya elimu msingi halmashauri wilaya ya Chemba, akimwakilisha mkurugenzi wa halmashauri hiyo Bisiwema Hamud Juma, amesema halmashauri ya wilaya ya Chemba imetoa mifuko 50 ya saruji kwa ajili ya ujenzi huo.
Bisiwema ameahidi ataleta mifuko 50 ya simenti, lakini na mimi nikaona sasa nisije mikono mitupu. Walau ni kidogo, lakini naamini kabisa sadaka yangu itafanya kitu fulani. Ya kwangu ikiungana na ya kwako, kama ya kwangu ilikuwa inaishia kwenye tofali 2, ya kwako ukaongeza zitakuwa tofali 4 au 5. Inshallah na mimi nimeishatoa 100,000.
Aidha, Saida Ikaji ameendelea kuwasisitiza wazazi kuwa na malezi bora kwa watoto na kuacha tabia ya watoto kuendeshwa na mitandao ya kijamii.
Malezi ya watoto tumeacha huru. Watoto wanalelewa na mitandao ya kijamii. Mtoto anajua kila kitu, yaani haambiwi tena. Watoto wa zamani, hata mtoto wa kike alikuwa kuvunja ungo anashtuka, eh? Anaenda kumwambia mama yake, nimeona uchafu kwenye nguo yangu. Lakini watoto sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo tusifiche mambo ya aina yoyote, tuwaambie kwa sababu tayari wanajua, ili sisi tuwaongoze kuambia hili ni baya, hili ni jema, ulifuate. Watoto wa kiume kulawitiwa, watoto wa kike kusagana limekuwa kubwa. Zamani tulilisikia kwenye mitandao na mijini, lakini niwaambie limefika mpaka kwenye maeneo yetu vijijini. Hili swala tusilifumbie macho, tusilifiche, tuliseme hadharani, tuokoe kizazi chetu. Kama hiki cha kwetu kitakuwa kimeharibikiwa, basi wajukuu zetu wataokoka.
Kutoka Kondoa, mimi ni Niza Mafita.